Dear ex, I'm sorry kwenye nilikosea. I've come to realize lana yako ni real. Ama ni vile bado unalia ukiniona. Or maybe una pay daily huko kuharibike ndio turudiane. Sijui what's happening, but for real hii relationship inanitesa sana. Sisemi relationship yangu na wewe ndio ilikuwa poa, but iko better than this. I remember ukiniambia una force love alone. I'm sorry, sikuelewa. Kwa sasa ni mimi na force love. I mean mapenzi inatumika kwa hii relationship ni yangu tu. Najua tulikosana but hukuwahi nishow madharau hata siku moja. Sikupi sifa kwa sababu hii relationship ina capsize. I'm just giving the fact nikilinganisha huyu ninayempenda na wewe who loved me. Mapenzi hapa ni seasonal tena with conditions. Yani when all is well tunapendana, but kukiwa na shida no more love. Dear ex, ulini prioritize kwa life yako. I came before everything else, including your family. Kwa hii relationship I come after everything else. Yani tuseme mimi ni AOB. Time yangu hupatikana kama hakuna shughuli. I'm sorry I promised you that nitamuoa huyu niliye naye. Nadhani nilikosea ama labda ilikuwa utoto wakati ule. Nilikwambia ni wife material when she was just a material. Dear ex, najua uli move on na wakati na mimi nili move on, but I'm now moving back. So na wewe unaweza move back tuanze upya. I believe this is not impossible because first love never dies. Sitaki ni kupromise kuwa nimechange, but ile life nime go through can give you the answer if nimechange or not. Niko na mambo ya kusema but kuhusu ni wengi hapa, tutaongea wawili. Usisahau kumsalimu mamako na rafiki zako. Uambie nimeokoka, Yesu ni Bwana.